AM Online TV, tunakwenda na wakati.
Sasa sijui serikali gani jamani, isiona wananchi. Rais njoo tuone si wanawake. Wanasema sie tutumwa mhisabu miti yetu kuanzia jiwe kubwa hadi Jendele lililopimwa. Je, serikali hii haina habari kama humu watu wanafanya harakati zao? Je, serikali hii inatukusudia tukafanye kazi zetu wapi? Umbuji haina utalii, Umbuji haina bahari, Umbuji inasimama kwa kilimo. Na tunasikia au tunamuona Mheshimiwa Rais kajenga masoko, hayo masoko tunakwenda pangwasie, tulikuwa hatuna kwa kukaa huku. Masoko kategemea tu rais tulime tukauze mazao yetu. Na iomba hiyo wizara husika ambayo iloleta watu huku ishuke ije izungumze na wananchi. Maana serikali kweli tunajua ipo serikali, bali na mtu naye pia serikali kana haki ya kuitumia hii ardhi. Basi kwa hivyo waje ili tupate tuzidi kupangana vizuri, tukae vizuri kwa yote. Ihakikishe serikali kama sisi tushaumia. Hapa naponiona mie mzee na sikuwa nsijipanga vizuri sana. Kwa sababu wito wake rais tujiajiri. Mimi na watoto na wajukuu, watoto na 12. Wene upasi wawili tu kwa kujiua roho yangu. Sasa hivi inakuja hali kama hii. Nakwambia hata sijui ni serikali. Sasa sijui serikali gani jamani, isiona wananchi. Rais njoo tuone si wanawake.
Kwa hichi kilichotokea hatuwezi kustahamili. Kimefikia mkomo, yani kimetufika hapa shingoni, maji ya shingo ndio kilipotufika. Sasa tunatetea haki yetu, tunawauliza watu wa serikalini ikiwa kama ni inatoka kwenye serikali kuu au katikati au chini, maana sijui ndo shina, sijui tawi, sijui mkoa, wilaya mpaka taifa. Tunataka kujua hili la kuja kupimiwa hizi sehemu zetu ambazo ni uti wa mgongo wetu watu wa Umbuji. Kimetokea wapi? Kimetokea mkoa, kimetokea wilaya, kimetokea taifa au kimetokea tawi? Tunataka kujua. Lakini tawi nakataa, hakikutokea tawi. Kama kimetokea tawi, tusingekuwa na nani kiongozi wetu wa kijiji yupo ambaye ni sheha, ukimuuliza yeye anasema hajui kitu chochote kinachoendelea. Kwa maana na yeye pia ni muhanga katika eneo, katika harakati hizi zilizotokea. Sasa sisi wanakijiji wa Umbuji wanatufikiria vipi serikali, au wanatutizama vipi watu wa serikali?
Leo mijiti imekuwa ya kuvuna, naona watu wamekuja hafla, wananiandikia, wanaandika mijiti hii, wanasema wanataka kuorodhesha. Ukiuliza habari hii inatoka wapi, wanasema kuwa tumeambiwa tu, sisi tuje tuandike. Sasa tunataka huyo aliyewaambia ni nani? Tunjue, ni serikali au kuna watu tu ni kikundi cha wahuni hichi kimetoka kinakuja kututia sie pressure. Na ikiwa ni serikali wametukusudia baada ya kutuondosha hapa tulipokuwa, ndio maisha yetu sisi na watoto wetu, wamekusudia watatupeleka wapi? Au tena tugeuke kama kunguru baada ya kuwa tukishaondoka hapa tubakishe tena nituwe wapi, nituwe wapi? Hawa watoto wetu watakulia wapi na wataendeshwa ni nani? Tunategemea kilimo cha ndimu, kilimo cha machungwa, malimau, minazi inazaa, miembe inazaa. Leo tunasikia ati tu kwa mjiti mmoja unakuja kulipa shilingi 3,000 au 4,000. Huu mjiti kuulima mpaka ukaunini kuanzia miaka 20 hujaupata mjiti huu. Leo tunakwenda nazi tu, nazi moja ni shilingi 1,500. Hata unakuja kuambiwa unalipa shilingi 5,000 kwa nazi nzima. Hii ni haki? Tunauliza hii ni haki wakati nazi imefikia moja shilingi 1,500 mpaka 2,500. Leo nazi nzima unazaa una makole yaliyokuwa hayapungui madubasha 40, unakuja kupewa shilingi 5,000. Hii ni haki? Wametukusudia nini? Kutuendeleza au kutuua sie? Na tukishakufa huyo atakayekwenda tuzika ni nani wakati haya mashamba yetu tuliotegemea kuwa ndio jewe ale kuzikiwa kupanda sanda zetu pia hatukumbukwi. Huku tuliko pia wametufuata. Wamekusudia atupeleke wapi hapa?
AM Online TV, tunakwenda na wakati.